Katika mafunzo hayo tumejifunza vitu vingi, namna bora ya kupunguza upotevu wa maji, namna bora ya kufanya kazi zetu kwa ujumla, kazi zote za ambazo zinahusiana na mambo ya ufundi. Kwa kifupi naweza nikaeleza kwamba namna ambavyo walivyokuwa wakituelekeza namna ya kudhibiti upotevu wa maji, sisi tulikuwa na njia zetu ambazo tulikuwa tunazitumia kudhibiti upotevu wa maji, lakini njia zetu tulikuwa tunazitumia ni kama za zamani kidogo, wamekuja kutuongezea ujuzi na utaalamu zaidi na namna bora ya kuweza kudhibiti upotevu wa maji. Kwa mfano, sisi tulikuwa tukikuta bomba limepasuka, tunachimba pale ambapo bomba lilipokuwa limepasuka, tunalikunja. Kunja nafunga mpira au unakandamiza na jiwe, lakini kuna vifaa wametuletea ama bwana, bomba kuta limepasuka, kuna namna ambayo unaweza kuyazuia maji yasiendelee kumwagika. Hata wakati unaunganisha lile bomba ambalo lilikuwa limepasuka, kuna namna nzuri ya kuendelea ya kudhibiti yale maji yasiweze kuendelea kumwagika. Hivyo ndio kupunguza upotevu wa maji. Lakini sisi ambao tulikuwa tunatumia unapambana nalo bomba na maji yale unapambana nayo, sasa kadri unavyozidi kuendelea kupambana kuunganisha ndivyo maji yanapozidi kupotea.
The reason I joined WaterWorX because I want to help MORUWASA to get off NRW, non-revenue water. So the losses of water will be decreased. That's what I want to do, and hopefully it will be working. The first step what we're doing is training the plumbers so they're using the tools, the right tools in the right way for the right repairing. So no losses anymore on the water pipelines.
Hatua ya kwanza unapoenda kukuta sehemu, unapoenda kukuta site kuna mvujo, hatua ya kwanza ambayo unatakiwa uifanye kabisa, kwanza unatakiwa usafishe lile eneo ambalo lilikuwa lina mvujo. Lakini baada ya kusafisha eneo ambalo lilikuwa na mvujo, ni hatua inayofuata ni kuchimba, yani kufukua pale ambapo palipokuwa bomba limepasuka. Tukishafukua pale bomba limepasuka na bomba kuliona, unafukua papana kidogo, shimo inakuwa kubwa kidogo, inakupa wewe urahisi wa kuweza kufanya kazi yako ukiwa uko safi. Ukishafukua tayari, hatua inayofuata ni kulisafisha lile bomba. Ukishasafisha lile bomba tayari umesafisha na mvujo wako na bomba wako umeshaona wapi ambapo lilikuwa limepasuka, unachukua, kuna kifaa ambao wametupa kinaitwa clamp. Ile clamp unabana yale maji ambayo yanayotoka, yani inlet pipe unaweza kuibana. Ukishaibana ile clamp unakaza kabisa kwenye bomba pale. Ukishaikaza ile maji yanakatika. Hayo maji yakishakatika tayari, kwa hiyo hatua inayofuata sasa unachukua, kuna kifaa wametupa kwa ajili ya kukatia ile bomba. Unakata ile bomba pale ambapo palipotokea leakage. Ukishakata pale ambapo pametokea leakage, hatua inayofuata sasa ni kuchonga ile bomba. Yaani unachonga kipande cha kinachopeleka maji na kipande kinacholeta maji. Kwa kuwa umeshavitenganisha tayari vinakuwa vipande viwili. Kwa hiyo unakichonga vizuri, ukichonga vizuri unatengeneza kama kitu kama ushapa hivi. Ukishachonga tayari hii tunachonga ili iwe rahisi kwa kuweka kiungio chetu, ambacho kiungio chetu tutatumia pale, kwa mfano ikiwa polypipe unatumia, kuna kifaa kinaitwa coupling. Inakuwa ni rahisi kuiweka baada ya kuwa umechonga. Kwa baada ya kuchonga pale unaunganisha sasa. Unaunganisha kwa kutumia coupling. Kuna coupling ambazo wamekuja nazo wao ni nzuri zaidi. Sasa kwetu ni nzuri lakini wao ni nzuri zaidi. Unaunganisha kutumia coupling hizo. Ukishaunganisha tayari unahakikisha papo safi, unahakikisha pia wakati unaunganisha hakutakuwa na maji machafu ambayo yaliyoingia kwa lile bomba ambalo linalopeleka maji kwa mteja. Na ili uhakikishe kwamba yale maji, hakuna maji machafu ambayo yatakuingia kwenye ile bomba, unapokuwa pale unachimba, unahakikisha kwamba unachimba bomba linakuwa juu, ardhi inakuwa chini kidogo. Kwa hiyo ni kama sentimita, unaacha hatua kutoka kwenye ardhi, kwenye udongo mpaka bomba lilipo ni kama unaacha kama sentimita 2 hivi, ili kuleta kazi yako iwe safi na salama zaidi. Baada ya kuunganisha pale, kuunganisha kumbuka mara ya kwanza nilieleza kwamba utayafunga yale maji kwa kutumia kifaa ambacho tumefundishwa. Unaenda unafungua sasa pale. Ukishafungua kwenye ile, unafungua pale ambapo tulikuwa tumeyafunga yale maji, unafungua, ukishafungua tayari bomba obviously lazima ukiwa umeibana bomba lazima itakuwa imebonyea. Kwa hiyo unachukua kama pliers au pipe wrench, unaweza kuirudishia ile bomba na kurudi katika raundi yake ya uduara.
Ndani ya haya mafunzo ambayo tulihudhuria Niliweza kujifunza jinsi ya kutumia thread tape ambapo inasaidia kupunguza upotevu wa maji. Ninapofika kwa mteja natumia clamp au squeezer kwa kubana maji kwenye pipe ili kuzuia maji yasiendelee kutoka kwenye mita ya mteja. Baada ya hapo nafungua mita ya mteja kama nahitaji kuisafisha au kama nahitaji kuipima kujua ubora wa ile mita. Baada ya kufungua, nikishamaliza kuisafisha, ninapoirudishia kuifunga ili iendelee kufanya huduma kwa mteja, natumia ile slide tape kwa kuunganisha kwenye vile viungio ikiwemo gate valve, nipo, ili mteja aendelee kupata huduma ya maji. Kwa hiyo slide tape ambayo niliweza kuipata ndani ya mafunzo ni slide tape ambayo ni ina ubora wa hali ya juu na matumizi yake ni unatumia kwa kiwango kidogo, na baada ya hapo ukishafunga hakuna leakage yoyote ambayo itatokea ndani ya ile mita.
The first thing I learned, if you have not enough tools or materials, the plumbers have the skills always to look for a solution. And sometimes the solutions, I'm very big surprised. I think, wow, it can also be like that. And maybe I can do it also if I don't have the materials. That's what I learned. And another thing I learned, that people are very enthusiastic and very friendly, and they always help each other.
When I got information that you are coming to train our staff here, I really appreciated it. And I believe after this training, our team is going to control leakages in a more advanced way. As they've just said that initially they were using local means, but now they are going to advance. So I believe through this training, MORUWASA is going to improve more and more in controlling leakages. I know that this training was not that long. It was just a week. And I'm told that you managed to provide some tools of which they're going to use. But maybe that should be the beginning. We would still request your company to support more MORUWASA. Especially on these tools, I know that they're going to have them for some time, but I don't know their lifetimes. Maybe they can last for 1 week or for 1 year. I will request you, if you may have this continued program, to support us. Visit us anytime. Our team, I believe, is ready to get more to learn from you.
The advice we want to give is how we can reduce the loss of water. So I advising many things, things like what kind of tools you need, things how to repair the pipelines, and things about hygiene. All those kinds of things we give advice to Morogoro.
Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru mkurugenzi wetu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Morogoro, Injinia Tamim Katakweba, kwa kutupatia mafunzo haya. Kutupatia mafunzo haya na kuwaruhusu wageni hawa kuweza kutupatia mafunzo haya. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu tumeimarika, tumepata ujuzi zaidi na tuna hakika tunapoenda huko site tutaweza kuyatumia mafunzo effectively ili kuiletea manufaa mamlaka yetu juu ya masuala zima ya upotevu wa maji na kupunguza sasa ile namba ya upotevu wa maji iliyopo saizi ili kushuka chini zaidi.